Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Berta Masoka, natokea Kongo.
Kongo ni kubwa, maeneo gani mama?
Kongo Baraka.
Baraka.
Ndiyo.
Asante, karibu. Na aliyesimama pembeni mwako?
Naitwa Ebwambwa Mtebwa Dieudonné.
Oh,
Mtebwa Dieudonné.
okay, asante. Karibu.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa makuu amenitendea.
Ndio.
Mtanisamea kwa ajili ya Kiswahili ya Kongo na huko ni tofauti.
Hicho ndio kenyewe tunakipenda.
Kwa hiyo mtanisamea sana.
Karibu.
Mimi kwa kweli niko na mume wangu, tuko na miaka 22 hatupo pamoja. Lakini alipoanza magonjwa ndipo mke mwenzangu akamuitisha watoto, mke mkachukue baba yenu. Alafu bakaenda bakamchukua bakamleta paka nyumbani mwangu. Nikamwomba Mungu, Bwana unipatie utulivu. Kwa kweli nimeomba Mungu na Mungu akanipatia utulivu, uvumilivu.
Saa hiyo mlikuwa mmetengana na baba.
Nikamchukua. Ndiyo.
Kwa nini?
Alipooa mke wake wa pili, alafu akanitenga, akaniacha kuja kwangu.
Oho. Sasa imekuwaje sasa mmekutana?
Sasa ile wakati alipoanza magonjwa ndipo sasa mke mwenzangu akaitisha watoto, njooni mkachukue baba yenu. Ndipo wakamleta mpaka nyumbani mwangu. Tukaenda kwenye hospitali, akatunzwa, akatunzwa.
Ndio.
Aliposikia nafuu akatoka. Tukatoka kwenye hospitali tukaingia kwenye nyumba tena, akarudi kwake kule kwenye alikuwa. Baadaye sasa kufikia mwezi wa 5 tena akaugua kule, akasikia tena ugonjwa ukamfikia. Tena wakamleta nyumbani. Tena tukaingia kwenye hospitali. Tukatoka, tukaingia kwenye hospitali, tukatoka, hatukufaulu kabisa. Tulisikia matelefoni yenye kutoka huko Marekani. Si hatuna television, hatuna vingine. Sasa tulikuwa tunasikia sikia habari tu. Wakatuambia eti muende Arusha kwenye kivuko kwenye kanisa ya Vuka Yordani. Mimi nikasema mimi nitaenda Arusha, mimi sipajua Arusha. Mungu nitafanya aje? Kwa kweli kwamba ni wewe Mungu mwenye unasema hivyo, unifikishe kule Arusha kusudi mume wangu apone.
Wakati huo madaktari wakisema kwamba anaumwa nini au alikuwa na tatizo gani?
Yaani hakuwa anaongea, kuongea kwake kugumu, hakuwa anatembea, yaani kila kitu paka wewe umfanyizie tu.
Kwa ni kama alichanganyikiwa na alafu akawa haongei.
Kila kitu. Ehe. Yaani aongee kabisa. Kuongea kwake ukimuuliza hivi yeye anaitika, yeye anasema vingine. Hawezi hata kutembea.
Okay. Kwa hiyo ndio mkashauriwa kuja Arusha, Tanzania, hapa Vuka Yordani.
Ndiyo.
Aha.
Alafu tulipofika hapa kwa kweli naona mkono wa Bwana umenitendea kazi. Anaanza ongea, hata ongee vizuri lakini iko naongea.
Sasa hivi anaongea.
Anaanza hivi anaanza kujaiti kutembea, anaanza tembea.
Oh. Na alikuwa hawezi kutembea.
Hakuwa anatembea.
Oh.
Hakuwa anaongea. Yaani nashukuru Mungu sana sana kwa matendo makuu ananitendea.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. The couple are here to give glory to God, for the man was sick for quite some time. They went to the hospital, they couldn't have help. But some people advised them to come to Arusha, to the church of Vuka Jordan, and indeed they came. The man couldn't walk before, he couldn't speak well, but now as we can see, he's standing and he begins to speak and he begins also to walk step by step. They are here to give glory to God.
Baba, mama alivyosema ni kweli.
Kufuatana na magonjwa ndio vile.
Magonjwa ndio ikawa hivi. Sasa mke wako anasema wewe sasa umeimprove, umepona kuliko ulivyokuwa mwanzo.
Wakati walinielekeza vile ule dada kutoka Marekani akaniambia, akasema sema muende mtafute Askofu Sumbe kule ndio mtapata uponyaji.
Ndio kaletwa hapa.
Ndio nikaja huko.
Kwa hiyo namshukuru Mungu
Baadaye wakasema sema oh, hivi iko Burundi. Nikasema nitaenda tu. Bahati mbaya Burundi sikumpata. Ndio nikasikia ashasha kuwa huku. Nikaja huku.
ndio kaja huko.
Hapa nakuwa na mwezi.
Oh. Kwa hiyo sasa unaona mabadiliko makubwa Mungu.
Naona mabadiliko.
Nani kakuponya baba?
Ile
Nani akakuponya?
ha?
Nani kakuponya?
Mungu aliniponya.
Amen. Pe Yesu makofi.
Amen. Clap for Jesus.
Hebu jaribu kutembea baba. Nilikuwa naambia huwezi kutembea. Tembea.
Now try to walk.
No.
Amen.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Mungu akutunze sana.
May God keep you safe.
Na kuanzia sasa mwili wako utiwe nguvu na mrudi mkiwa na furaha na amani.
And from this moment, let God strengthen your body and give you peace and joy.
Na msiachane na mke wako.
And do not separate.
Amen. Mungu awabariki sana. Mpe Yesu makofi.
God bless you. Clap for Jesus.